Kuna mtu mmoja tena ni mtumishi wa Mungu. Akiona kwenye mtandao, nilimkemea juzi na nikampa last warning. Akiona kwenye mtandao mtu amekufa, sijui wametangaza corona, nirushe. Nikamwambia unataka nini? Nikamvumilia akarusha kama 20 hivi. Ona na hiyo, hey, hatari kweli. Yaani kila mtu anayekufa ananirushia, hata siwajui. Nikamwambia nao ukinirushia tena unakufa wewe. Jaribu tena. Hebu watu wana kazi. I don't like this behavior. Yaani unaenda kwenye mtandao kuangalia amekufa. Akanirushia mmoja. Nifikiri ni wazee, hata vijana wameanza. Una maana gani kusema vijana wameanza na mimi ni kijana? Yaani hapo utaniona mimi mkorofi, sitaki ujinga huu. Nikamwambia hey, ukinirushia tena you will die, you are the next to die. Sijamuona online mpaka sasa hivi. Haya ndio mna entertain, mnarushiana, nimeona habari. Why are you doing that? Where do you get that time? Huo muda weka pembeni, pray for your family. Kuna vitu vingine we never allow them here. Nimehubiri, nimetoa somo, nikaposti makusudi mjifunze. Mimi sio mjinga. Kitakachorudi tongozaneni huko, mfanyie mnaofanya, sitawaingilia, mmeamua wenyewe. Lakini kwenda kinyume na maumbile, I will never tolerate that nonsense. Jana niliwaambia hivi, katika makanisa, katika mikoa ambayo ina neema ya makanisa ni Dar es Salaam na wapi? Na mkoa Mbeya. Inaongoza kwa takwimu za kuwa na makanisa mengi. Hakuna anayekulazimisha kuwa hapa. Kuna makanisa mengi da, mengine hawajapata jina, bado wanasali, wanamuomba Mungu awape jina. No Name Church International Ministry. Kuna shoga kanisani, shoga. Alafu mimi naongea baada anaenda kuvuliwa nguo following week. Na najaribu kutumia nguo na sitaki kumtaja. Ana wewe. Sasa nyakati za mwisho ni nyakati za hatari, lakini kuna vitu hatutaviru. Mimi sitaingia your personal life, never. Wala hutaniona kwenye your personal life. Kwa sababu sitaki uniingilie na mimi sikuingilia. Lakini vitu ambavyo vinatoka kwenye ubinadamu. Hey, hey, hapa, hey. We. Don't try. Kuja hapa ni kadada kanaanza kuwasumbua wenzake. Hey, let me see you baada ya ibada. Baadaye baada ya ibada sauti inabadilika. Nakupenda mdada. Anamwambia mdada mwenzake, yani mimi nikikuona naona unanyamaza, maana yake umependa na wewe. Mwambie mwenzako nyakati za mwisho ni mbaya, lakini kuna vitu hatutaruhusu. Kaeni, nikirudi hapa nije kuja nenja ya kashanje ni mngimanya mlagibona. Mlagibona. Kwa hiyo vijana wangu wa kiume waache warembo wote hapo, waende kwa kwako. Kwa tako lipi? Hilo kweli. Hivi sikuonei aibu. Alafu nikae hapa, na mimi na kanisa. Kanisa gani? Eti nikubembeleza ukae wapi? Toka, ondoka. Shoga, mimama, na nimemuonya yule mama ambaye yeye kazi yake ni kuwapa vijana wa kiume hela. Limama lizima, afu sina uhakika wa afya yake. Kala inasumbua. Na ndiye akiona kijana amechumbia muda fulani anaharibu. Anatunza, tunalishuga mami hapa ndani. Tafuta mizee mienzio ipo. Mkafe wote huko, mkose pumzi wote. Wacha vijana. Nyakati za mwisho pasta yoyote aliyepinda ndiye atabaki kuwa pasta. Hizi nyakati. Haya, endelea kujifanya mimi ni pasta, nataka washirika wanipende. Watakutumia na message wewe pasta. Kwamba pastor unavyotembea I need. Watakwambia. Nyakati hizi unajifanya tu na ustaarabu, hata ustaarabu. Mimi nakuwa chize kama nyie, tutapatana juu kwa juu. Wewe angalia mapasta ambao wanataka kupendwa na washirika. Ah, no, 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 no. Taratibu. Mungu atakubadilisha. Taratibu. Sasa huwa mimi nakaaga kimya miezi fulani. Sasa nimerudi. Iwe sio nitakachowafanya. Mimi nikikutangaza kanisani siachii hapo.
Lazima nifunge nikutandike kwenye maombi. Nikikukumbuka tu nafunga. Siku tatu nakuombea nakutandika. Mara utajikuta unachoma mwiba, yaani hata uelewelewe maisha yako. Na sitandikagi mtu bila kuonya. Naonyaga kwenye mafundisho. Naweza kuandaa somo hapa kuwaonya watu fulani, watu wakafikiri ni somo la ibada. Mimi sifundishagi somo la ibada. Nafundisha somo ambalo linalenga watu waelewe na wabadilike. Wale wageni wa mara ya kwanza, he! Hili kanisa siji tena. Kwenda! Ningekuwa wewe ndo ningesema hapa pa kusali, hapa nitapona hapa. Ili kanisa, pastor mkali sana. Wewe unataka nini? Yaani ningekuwa wewe ndo nimeingia kanisani mara ya kwanza, nikakuta pastor anasimama hivi, mimi ningesema hapa ndo pa. Hey, ibada kisha sirudi tena. Because pray the Lord, pray the Lord. Oh, I love you so much. Hey, we love you, Pastor. Kwenda! Oh, the pastor is romantic. Hey, I love that pastor. The pastor is romantic. He can speak to you gently. You even feel good. How the way he was talking to me, I felt in heaven. Heaven, unaishi Kimara, acha ujinga bwana. Listen, nataka watu ambao wanajua why are they here. Nimekuja kuabudu, kama ni mwimbaji nimekuja kuimba. Usijishughulishe na business nyingi. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nani ukiwatoa wale ndugu zangu ambao tunaishi nao pale nyumbani na ndugu zangu wengine, nani mmoja anataka niwe kwenye ukoo wao? Yaani ukoo wenu uwe na jina la Mtalemwa Rweyemamu. Naomba wale wote ambao mnataka mimi niwe kwenye ukoo wenu, tumeni maombi kwenye karatasi, nitapeleka kwa wazee nyumbani. Niwaambie hivi, kuna watu wanataka niwe ukoo wao. Wazee wakinijibu nitawaambia. Unanielewa? Usidili na my personal life, mimi sio ukoo wako. Usilazimishe mimi kuwa miongoni mwa ukoo wenu. Ukoo wenu una matatizo mengi, una walevi wengi, una watu wengine wana kazi. Nendeni mdiscuss mambo ya ukoo wenu. Ninao watu wa ukoo wangu, tunazo taratibu za nyumbani kwetu za jambo lolote kushughulikiana. Either nani hajafanya hili, either nani hajatenda hili, either kuna hili. Why mimi sidili na issue za watu? Kitu kimoja, ana familia. Leo hapa uamue kuacha mke. Mimi kama pastor, I will just preach. I will just teach you. Vitu vingine naviachia ukoo. Kuna vitu ambavyo tunacheka, kwa mfano misiba, hata mshirika akifa tunaenda kwenye ukoo wao. Kwa mfano kuna mshirika hapa amefiwa baba yake, tumeenda kwao, Pastor Patrick ameenda kwao, tunaomba utaratibu. Huu ndo Uafrika. Hatuwezi ingilia. Watu waambie tuzike sisi, hatugombani kuzika. Kuna vitu vingine ni vya ukoo. Mtu akitaka kuolewa hapa tunauliza mahali napelekwa wapi? Siwezi kusimama kama pastor kusema hey, mahali iende huku, Roho Mtakatifu ananiambia. No, kuna vitu vingine vya ukoo. Lazima tujue, msingilie koo za watu. Listen, pastors, naongea hapa mnaweza kuona kama mimi naongea. Mahali tunakoenda kama tutaishi duniani miaka mingine 15 20, mapasta wengi watakuwa wanalia kila siku. Kwa sababu itafika mahali ambapo washirika watampiga pastor vibao. Mimi jaribu niguse. Kwa sababu watu wamepinda. Mnanielewa nikisema? Watu wamepinda, afu mapasta ndio wanajifanya gentle. Eti upasta ni hivi. Na sio nani aliwafundisha upasta. Mungu akamwambia Ezekiel, na kutuma kwa watu wenye roho ngumu na mioyo ya mawe, nami nimekufanya gumegume mbele yao. Wewe si gumegume, wewe si una moyo mgumu, mimi ni gumegume. Tutaelewana. Tutaonyeshana makali taratibu. Hata mapepo ya siku za mwisho hatuyatoi kama zamani. Maana they are so stubborn. Eti pepo unataka kulitoa. Sitoki. Mnaona sasa hivi siombee watu, unajua kwa nini? Tunaandaa viboko. Come out. Nani? Yaani kanisa hili tumefagia sisi. Kitu tumekuta tumekununulia. Wewe pepo unakuja kutushikia kiuno. Tandika kofi tatu utaona sipo.
Tukuombee mara ya kwanza, mara ya pili, mwaka uishe. Alafu tukianza in the name of Jesus, mlifikiri nilienda, mlifikiri nilienda, mlifikiri bado nipo sana. Kama kuna protocol karibu tena. Unasikia, unampigaje mtu wakati ni pepo? Mbona alipopigwa kanyamaza? Mapepo mengine mnayaendekeza. Mnayaendekeza. Kuna pepo vya kuendekeza kama vile unalipenda. Na ndoto unazoota, nimeota limeninyanyua likanipeleka nje, yani kama una enjoy. Biblia inasema mpingeni shetani. Na hata hujapinga bado, unalipenda, tutakusaidia. Nimewambia miaka 15 shida hiyo, mapasta watakuwa wanalia. Anaingia kanisani anaambia, mbona kanisa halijafagilia? Pastor fagia na wewe. Naongea kama utani, it is coming. Pastor, so kafikia waumini utakuwa unawaambia unaingia hapa, eti watu wanaingia shalom, not in coming 15 years. Andaeni. Yesu akawaambia nilipowatuma, listen to me. Yesu akawaambia wanafunzi, nilipowatuma mlienda na panga? Wakamwambia hapana. Akasema sasa hivi asiye na panga kanunue. Haujui kusoma? Wapi andiko? Wafikiri mimi mjinga? Nyakati zinakuja ambapo unamwambia mtu anafanya hii na wewe unafanya hii. Nyakati zinakuja ambapo tutahubiri tumetuna hapa na tumesajili. Tumetuna. Hey, twende. Hali ni mbaya. Itakuja nyakati ambapo utaki kutoa sadaka, ukiona nimetuna utatoa. Yaani sasa hivi ningetaka kutoa sadaka. Haya Bwana asifiwe. Wale wenye sadaka leteni. Kuna kipindi hawatoi na mmeshaanza wanakuangalia hivi. Sasa nitakuwa nashika mfukoni. Unaona kitu kimechora elo. Ni muda wa sadaka, unasema twende tu. Akauliza, je, hapo nilipowatuma hamna mfuko wala mikoba wala viatu, mlipungukiwa na kitu? Wakasema la. Akawaambia, lakini sasa mwenye mfuko auchukue. Yesu anawaambia hivi, kuna nyakati zilikuwa na kutuma huna chochote, watu wanafanyaje? Wanakuhudumia. Neno mfuko maana yake, kwa mfano ungesema wallet au pocket money. Wakati na watuma mlikuwa na chochote? Hapana. Tulienda tukahubiri injili, watu wakatupa vitu vyao. Akasema okay. Je, mlienda na mkoba? Hapana. Akasema kuanzia sasa mwenye mfuko na uchukue, na mkoba hivyo hivyo, nenda na hela yako. Naye asiye na upanga, which means ukiishiwa huko sasa, na asiye na upanga auze joo yake akanunue, nami nitauza. Unaweka neno mfuko, anaenda na mfuko. Kikapu cha sadaka hichi hapa. Ngwara, unanoa. Hadi watoto, mama naomba ile sadaka. Yesu anawaambia kuna nyakati zinakuja. In fact, labda niwasaidie, sio upanga unaosema, maana yake makali. The time is coming, pastor yote mtaratibu watamaliza. Washirika watatoka hapa wanaambia pastor, hilo gari tulichanga sisi, hebu toka na sisi leo tuliendeshe. I'm telling you. Unaona kama naongea tu. Nyakati ni mbaya. Watu wanaingia kwa viburi. Watu walivyokuwa wanaheshimu watumishi mwanzo, not nowadays. Wewe ni nani? Wewe Biblia na mimi naweza kusoma. Hali inazidi kubadilika. Alafu ni kama slow, inakuwa taratibu hivi. Watu wanabadilika, vichwa vinakuwa vigumu vya ajabu. Sasa nakushauri, tafuta kanisa linaloendana na roho yako. Hapa tunapoelekea kwa hali niliyoiamua, utaumia. Nahitaji kila mtu, hata mzazi, sawa? Usilee watoto kama zamani. Badilika. Badilika, mnasikia wazazi?
Oh yes.
Change. Mtoto asije huko anakuletea slogan za shuleni hapa. Mimi nawaambiaga watu na narudia sentence. Siku kimkuta mwanangu miaka ijayo anafanya ubaya, simaanishi nazamzuia, mimi sio Mungu, lakini cha moto. Yaani Mungu hata nilaumu tu hujamuonya mwanao, anapigwa. Listen. Badilisha mtindo wa kulea nini? Watoto. Nilikuwa namwambia mwalimu wa watoto pale, eti yuko mle ndani anaambia watoto ingieni ndani. I don't like, I want to go and sit with mommy. Katoto kakaja mpaka pale. Kaanza kukaa na mama yake. Sio mbaya, lakini ubaya ni upi?
Ni pale mama yake akatoka nje akasema no no no, mwache, nataka kukaa na mwanangu. What? Kwa hiyo lile darasa waliokaa mle ni ngedere. Wao watoto wetu wanaokaa kule ni nyani. Wao wafikiri watoto wangu mimi mwenyewe sitaki kukaa nao hapa. And you go, no no no, leave my son. Siku moja sikutishi, tutakupiga wewe na your son. Badilisha unavyolea. Kesho na kesho kutwa umeondoka. Huyu mtoto unamwacha kwenye mazingira yapi? Atakaa na nani huyu mtoto huyu? Naongea na nyie. Usilee mtoto kana kwamba unakaa naye milele. Unasikia? Msilee watoto kana kwamba mnakaa nao milele. Leo unaondoka, anashindwa kufiti kwenye nyumba yote kwa sababu umemlea vibaya. Sasa mtoto amegoma, nauliza why? Ah, mtoto amegoma. Nataka mama. Okay. Mtoto kugoma sio shida. Na angalia mama anavyo respond. Mwache mkae, mwache nikae naye. Wale walioko kule kuku. Zoeshe mtu, nikajiuliza swali la pili, anasoma shuleni anaendaga. Anaenda mama yake hapana. What nonsense is this? Okay. So shuleni anaenda kule mwenyewe. Kanisani anataka ukae naye. This is nonsense. Which means you don't respect us, una respect shule. If you want me to be simple, hakuna upasta wa hivyo hapa, nitakuwa kwenye level yako. Do you know what nimwambie huyo mama? Nimwambie wewe na mwanao ondoka. Akaingia kwenye gari, I don't know, na sihitaji kujua. Kwa hiyo ukikuta pastor amekuwa too harsh. Hey, mwalimu mkuu ilikuwaje ukamwachia mtoto? So sisi hatuwezi kukulelea mwanao, ila mwalimu mkuu anaweza. Hii ni dharau. Nenda huko kalelea kwa mwalimu mkuu. So badilikeni. Badilika. Hizi nyakati badilika. Angalia andiko. Tazama nimeufanya uso wako kuwa mgumu juu ya uso nyuso zao. Kumbuka ile andiko la kwanza lilikuwa linaeleza jinsi hao wana Israeli walivyo na mioyo. Naone huruma mapasta mimi. Naangalia kwenye TV. Naone huruma kizazi hiki. Wanabembeleza eti. Okay, if you were not in church last week, that's not a problem. But I just want to tell you, it's never late. Or you can pledge. But if you don't feel like pledging, it's okay. You can relax at the time of Holy Spirit. When the Holy Spirit will move, you can give. Mimi unatoa, hakuna cha kumove. As long umeamua kuwa mshirika. Tukisema kutoa ni kufanyaje? Unasubiri Roho Mtakatifu amove kwenda wapi? Weka andiko langu hapo bwana. Tazama nimeufanya uso wako kuwa mgumu juu ya nyuso zao, na kipaji cha uso wako kuwa kigumu juu ya vipaji vya nyuso zao. Nyinyi si wagumu, twende kazi. Kama almasi ilivyo ngumu kuliko gumegume, ndivyo nilivyokufanya kipaji chako usiwaogope. Ya. Usiwaogope wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba ya kuasi, na mimi nakuwa mgumu. Huu ndio utumishi wa siku za mwisho huu. Mtapigwa. Endeleeni. Mtanyang'anywa maiki, mshika naye anakuambia na mimi na neno. Hali ni mbaya tunakoenda. Miaka 20 ijayo, 30 kama utaendelea kuishi, you will see, kama utaendelea kuwa hai. Hali ni mbaya. Pastor atakuwa anahubiri hivi, watu wanaangalia sawa, wanaenda nje. Jaribu hapa kama unadhani mimi nakupiga mkwala. Hata kama unajaribu wewe unajua kupigana, jaribu toka nje sasa hivi na hubiri. Uone utakavyokufanya na jeshi langu. Tukikushinda tutakugonga na gari. Jaribu uone. Nyakati zinakuja ambapo watu wataingia kanisani. Anamkuta pastor anahubiri. Pastor, ni muda wa kwenda, muda wa kuangalia mechi. You see, utakuja uone. Kadri unavyo approach at the end, hali inakuwa mbaya. Huu usajili nishamaliza, ushanielewa ninachomaanisha. Tayari nimeshamaliza, niko fresh. Kama unafikiri nakutania nivamie uone. Shingo ni halali yangu. Hiki kizazi, hiki kizazi ndio maana unaona tangawizi, pilipili inafanya kazi. Kizazi cha pilipili kichaa, tangawizi, aloe vera. Kizazi cha aloe vera, hivi vitu zamani mambo watu sasa hivi watu wamesahau juice. Watu wamesahau sasa hivi chocolate. Anakuambia unakohoa. Sasa hivi sio chocolate. Unakohoa tangawizi, nyuso ni za tangawizi, afu mchungaji ubaki na chocolate, weka tangawizi. Hata tunavyokunywa sasa hivi vinakueleza maisha yamebadilika. Watu wanakuambia mimi sinywi tangawizi kali. Nani anasema ni kali? Anakuambia ongeza nyingine.
Watu sasa hivi pilipili wanakuwa tunajua wanaokula pilipili ni wa Nigeria na Wahindi na Waarabu. Na sasa hivi kila mtu Mwarabu. Yaani vyakula vyenyewe vinaonyesha hali ni mbaya, vitu ni vichungu. Vitu vikali vikali, afu umekaa hapa utapigwa buti. Yaani wakati tunazoenda tutashangaa mtu anakuja kuniambia, "Pastor, naumwa, niombee." Na mimi nakwambia sogea nikuombee. Umepokea hiyo? Nimepokea, nenda. Pastor, huyu mwanamke anazingua, nahitaji ushauri wako. Na mimi nakwambia kuanzia sasa hivi usimbabaishe. Mmeelewana tayari, mshike mkono, mwambie nisamee, na wewe nisamee, endelea na maisha, nenda nyumbani, amani ya Bwana iwe nanyi. Sawa pastor? Yeah, ndo wakati gume gume naona kuwa nini? Usiachwe na wakati, usiachwe. Baba, hivi mimi nitasomaje? Hii ni mara tatu wananifukuza. Kaa nyumbani, nikipata hela utaenda shule. Sawa? Haya, osha vyombo nakuja. La sivyo mtoto atakuja naongea unaanza kulia. Usimuonyeshe udhaifu. Ndio anakuja nakwambia, dada nakupenda, nataka kukuoa. Nakupenda na mimi, tafuta mahali haraka haraka tumalize. Usiseme yani kaka sio romantic, hakuna romantic sasa hivi. Na wewe mjibu hivyo hivyo. Hivi mbona lingalinga bwana? Mimi mbona lingalinga? Kwani wewe unalinga nini bwana? Nataka kukuoa. Acha nilinge, nacholingia unakiona. Katafuta mwingine, sawa? Umemaliza. So unakuwa na promises za nini. Usimpromise mtu sasa hivi ana mambo mengi ya kufikiria. Mtu hawezi kukaa mwaka mzima anafikiria promise yako na kusubiri kitu gani? Kama humtaki straight, kama humtaki tunaenda, vitu vinaenda haraka haraka, hatuna kazi ya kupoteza. Hujainuliwa hapo? Nyakati zimebadilika, eti kuna watu bado wanatongoza eti. I love you, I don't love you. I love you, I love you too, straight pa pa, ili tuendelee na shughuli zingine. Unamfanya mkaka na kuwaza mwaka mzima, acha ujinga wewe. Unamweka mkaka miezi 6. Ukishamkubali anataka kuoa haraka. Mkubali haraka, atafute mahali haraka. Mkatae haraka, atafute mwingine haraka. Simple. Maisha yamebadilika, twende faster faster. Usishangae wala mnaonea manesi. Mwambie Mungu akupe uchungu wa haraka haraka. Nesi ya kuzalisha haraka haraka, na yeye ana mambo ya kuendelea kufikiri. Nesi akae naye siku 4. Nesi anakuambia jifungue haraka, usimwambie umenionea. Na wewe mwambie mtoto unamsikia nesi, toka haraka, haraka haraka. Wakati haupo, tuko siku za mwisho, tunaelewana. Tuna approach at the end, muda wa kupoteza uko wapi? Badilisheni na salamu. Unanielewa? Njoo hapa. Habari za nyumbani mzee? Wazima kabisa. Mungu akubariki. So, wazima kabisa. Na jogoo yule ulimchinja, jogoo yule aliwika jana. So wakati nimekutembelea aliwika, nikasema huyu jogoo ana nini? Jogoo nini? Acha ujinga kwanza, sio kwako. Msalimie mzee, endelea na maisha mbele. Maliza ibada hapa kanisani. Salimia watu wawili watatu. Unaendeleaje? Vizuri. Una shida? Na kushauri hivi. Maliza. Go. So unazunguka, unazunguka, unazunguka hadi ukiwakosa unatafuta nani aliyebaki chooni atoke nimsalimie. What nonsense. La mwisho nawatangazia, ukipata appointment ya kuja kuongea na mimi, aidha hapa kanisani au maofisini, ongea shoti na mambo ya msingi, usiniletee hadithi na mimi na mambo yangu ya kushughulikia. Nimekuja kukuona, nina shida kazini. Shida gani hii hapa? I will pray au nitakushauri. Tumemaliza, usianze kuniambia shida iliyotokea mwaka 2000. Hii imekuwa ni kawaida. Inajitokeza mara kwa mara. Nani amekuuliza? Straight. Kwa sababu tuna vitu vingi vya kufanya. Umeweza kuelewa? Umeelewa? Muulize umeelewa? Sababu nyakati zonazo ni za hatari na muda umeisha.
Unapata wapi muda wa kupoteza wewe? Haleluya. Bwana kuinue siku ya leo. Wachache. Bwana kuinue siku ya leo. Nasema Bwana Yesu akuinue siku ya leo. Kama umemchumbia mtu ndani na hajakupa jibu kwa miezi 6, niletee taarifa. Nitakapomuita nitamuuliza swali moja. Unafikiriaje miezi 6? Huu ni uharibifu wa muda, ni upotezaji wa muda, wewe ni time consumer, wewe una kesi na mimi, sikulazimishi umpende, mpe jibu na kupenda au hapana. Na wewe kama umeshaambiwa sikupendi mara tatu, unang'ang'ania nini? Acha ujinga wewe, wanawake wengi acha ujinga. Sitaki mpoteze muda. Tuna kijana anakonda tu miezi 6 anasubiri jibu. Na wewe unamwekaje mtu miezi 6? Huwa na huruma, acha upumbavu, kachawi na wewe. Napima uvumilivu wake. Napima uvumilivu wake. Vipimio siku hizi vinaumiza sana, hata cha kwako ni kirefu. Kipimo kibaya sana hicho, miezi 6. Simama juu. Sema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, hizi nyakati za hatari ni nyakati ngumu. Ninakuomba Bwana Yesu, kila hatari inahitaji mabadiliko. Siwezi kuendelea kuwa dhaifu hivi. Ongea, nikakabili ulimwengu uliochanganyikiwa. Nikakabili ulimwengu uliobadilika. Ongea sauti, kwa jina la Yesu. Nipe kubadilika kulingana na mazingira. Nikabili kila hatari. Nikabili kila hatari. Nikabili kila hatari. Somebody pray. Omba Mungu akupe nguvu ya kukabili wakati uliopo.